Kuhusiana na bajeti ya sekta ya Wizara ya Utalii, kwanza tuna shida kubwa sana na swala la utalii katika nchi hii. Wizara hii ni wizara moja nyeti sana ambayo ingeweza kuliingizia taifa fedha nyingi sana, lakini hatujaichukulia kwa uzito wake. Wizara inakabiliwa na vitu vingi sana vinavyo discourage utalii hapa nchini. Kwa mfano, tunazo tozo nyingi karibu 36 ambazo zinasababisha watalii wengi wanaikimbia nchi yetu, hawaji kwenye utalii hapa nchini. Sambamba na hilo, VAT tuliyoiongeza mwaka jana kwenye sekta nzima ya utalii imewakatisha tamaa watalii wengi kuja hapa nchini kufanya shughuli za utalii. Lakini kama vile hiyo haitoshi, hatujatangaza utalii wetu nchi zingine. Nchi za nje, ukienda baadhi ya nchi ambazo nimetembelea mimi, Uingereza, Ufaransa, wapi nimefika nchi nyingi za nje, utalii umeenea zaidi ni wa Kenya kuliko utalii wa nchi yetu. Watalii wengi wanakuja, hata mlima Kilimanjaro mpaka leo bado kuna watalii wanajua ni wa Kenya. Hatujachukua juhudi za makusudi, wizara haijachukua juhudi za makusudi kutangaza utalii wa nchi yetu na vivutio vyote tulivyonavyo katika nchi hii. Haingii akilini kwa idadi ya wanyama tulionayo hapa nchini, tunakosa kuwa na fedha za kutosha kutokana na utalii. Kwa hiyo ningewashauri Wizara ya Utalii watangaze, biashara ni matangazo, waitangaze sekta ya utalii kwa nguvu zao zote, zitumike fedha nyingi, zitengwe fedha nyingi, watuletee kama wabunge tuwapitishie fedha ya kutangaza utalii nje na ndani ya nchi yetu.